Bwana, mume wako anatembea na binti yako wa kazi. Ila nikamwambia sio kweli, mume wangu hawezi kufanya ujinga kama huo kwa kule tulikotokea. Tumetoka mbali sana, nyinyi hamjui, sisi tumetokea mbali. Wakasema bwana, wewe kama uamini chunguza. Nikamwambia da, yaani ulichonifanyia sijakipenda. Ni bora ungeniambia mke wangu mimi nataka kuongeza hata mke wa pili, ukanisikiza ushauri wangu, kwa sababu wewe Mkristo, Muislamu, mimi Mkristo, mimi ningejua nikufanyaje. Lakini mume wangu kakurupuka tu kachukua dada wa kazi ndo kamfanya mumewe mkewe. Basi.
Tunaposema Max Media tunamaanisha habari ya mjini. E bwana, tazama Max Media kwa habari za mjini, alafu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Max Media ni habari ya mjini. Yela.
Mambo vipi mwanafamilia wa Max Media? Kama kawaida, au sio bwana, tunakusogezea mikasa, matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii, na siku ya leo tupo na mama yetu hapa ambaye ana mkasa mzito, nataka kushare na watazamaji wa Max Media. Tumsikilize mwanzo mpaka mwisho, au sio bwana? Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Habari yako?
Safi kabisa.
Sawa, tujitambulishe kwa majina na nani?
Mimi naitwa Mama Sara.
Okay. Sawa, Mama Sara. Umesema una mkasa ambao unataka kushare na watazamaji. Tuambie ni nini ambacho kimekusibu au ni nini ambacho umepitia kwenye maisha yako?
Mimi nilikuwa na mume wangu. Tulikuwa tunapendana sana. Tena sana. Hivi ninavyokuambia najisikia hata uchungu yani.
Pole.
Asante.
Okay.
Mimi mume wangu tulikuwa tunaishi Mbagala Mbande.
Mbande.
Maisha yetu sisi yalikuwa mabaya sana. Tulianzia chini kwenye mkeka kulala.
Okay. Chumba kimoja.
Chumba kimoja. Wakati huo mimi nikiwa mjamzito, nimefukuzwa kwetu. Mimi kwetu ana hela. Lakini mapenzi siwezi nikang'ang'ania nyumbani nikaacha mapenzi. Nikamfuata yule bwana. Miaka ikaenda tukazaa. Tukaganga huko na huko, hatimaye tukapata biashara, Mungu katubariki, tukapata biashara nzuri tu. Tulifungua maeneo ya dampo. Tukawa nauza chips.
Okay. Sawa, nataka tunani hapa tuzungumzie kidogo sana na hapo katikati ambapo ulihama wewe kutoka kwa wazazi wako ukahamia kwenye hicho chumba kimoja mnakaa na mume wako kutokana na kwamba ulikuwa unampenda. Wazazi wako walizungumza nini au ilikuwaje kwaje hadi ukaamua kuchukua jukumu kubwa kabisa la kuhama?
Baada ya kufukuzwa pale nikabidi niende tu kwa mwanamume ambaye alinipa mimba.
Uliondokaje nyumbani?
Yaani pale nyumbani niliondoka mazingira ambayo da sio rafiki.
Uliagaje?
Niliaga naenda kwa bibi.
Uliaga naenda kwa bibi.
Kwa nikatoka pale nikafika Mbagala. Nilipofika Mbagala kweli muhusika sikumkuta. Ila nilikaa kwa majirani mpaka mida kama saa 2 amerudi. Nilipomuelezea akaniambia yeye hawezi kuishi na mimi kwa sababu sie kwetu kuna hela. Kwa mimi nirudi nyumbani. Nikamwambia bwana, mimi nyumbani siwezi kwenda kwa sababu nishafukuzwa. Akaniambia basi kama ushafukuzwa haina shida, tutakaa wote. Lakini mimi sina kitu. Nikamwambia sawa, tutaishi hivyo hivyo. Mimi niliondoka na upande wa kanga na kitenge upande. Kwa tukaanza hayo maisha.
Okay.
Tukaanza hayo maisha, tukawa naenda asubuhi akitoka anaenda kutafuta hela, ananiacha nyumbani, nakuta siku nyingine siku tatu hatujala. Mimi nasaidiwa na wale majirani mpaka wananiuliza, kwani wewe msichana huna kwenu? Nilichojibu kwamba mimi nimetokea Dodoma, sina ndugu. Nilikuwa nafanya kazi, baada ya kugundulika na mimba nikafukuzwa. Nikadanganya hivyo majirani.
Okay.
Basi wakawa wananisaidia hivyo hivyo. Mume wangu akirudi anakuja labda na 2000. So napiga mahesabu, hatujala tangia juzi, afu mimi mjamzito na mimba muda huo ishakuwa kubwa.
Ilikuwa na miezi mingapi?
Ishakuwa na miezi kama 8 hivi. Sababu mimi nagundulika nyumbani nina mimba miezi 6 na.
Miezi 6 na. Kwa maana uko hujui kama una mimba.
Mwenyewe nilikuwa najua, ila nikaa najua wazazi hawajui. Nikaa naficha wazazi wangu. Basi enda kuna mama jirani akamuita yule kijana ambaye mume wangu. Akamwambia bwana huyu muda wote saa yote anaweza kujifungua. Kwa hiyo natakiwa maandalizi kama kanga, vifaa vya uzazi. Jibu la mwanaume akasema mimi sina kipato cha kununua hivyo vitu, tutafanyaje?
Okay.
Da, yule mama alitoa nguo zake akatupa na shilingi 30,000 ya vifaa. Asubuhi tulivyoamka tukaenda Kariakoo, alituelekeza. Tukanunua vifaa, tulinunua kwa 25,000.
25. Okay.
Tukarudi, kweli Mungu si Asumani. Baada kama wiki mbili nikajifungua.
Kujifungua.
Ambaye ndo Sara.
Okay. Ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 15.
15. Okay.
Basi nilivyojifungua nikaanza sasa maisha ya kulea mtoto. Yule mama alikuwa ananisaidia, Mungu akamchukua. Kwa hiyo nikabaki sina mtu wa kunitetea. Yule mwanamume ndio hivyo akitoka, akirudi sikuwa na hela, na unakuta nimejifungua njaa kali, nakaa wiki mbili sina hela ya kula. Akirudi ananiambia hela sina. Nikafikia kipindi cha kubeba mtoto mchanga akiwa kama ana mwezi kwenda kutafuta vibarua.
Barua. Kutokana na maisha yalivyokuwa magumu.
Sana.
Wakati huo mume anafanya nini? Anafanya kazi gani?
Wakati huo yeye anaenda gerezani kule mtaa Kariakoo, mtaa gerezani. Alikuwa anaenda tu akimpata mtu amuoshe gari anaosha, mtu akimtuma kanichukulia kitu fulani anaenda.
Okay.
Basi nikalea mtoto huku kwenye mazingira ya kutatanisha, naenda kwa mama lishe naomba chakula, wananitukana, wananipiga. Wenye imani zao wanakupa hela. Basi nikaa nalea mtoto wangu kwa staili hiyo mpaka alipofika mwaka na nusu ikabidi nimwachishe kunyonya.
Mwachie kunyonya. Okay.
Wakati namwachisha kunyonya, aisee iliniuma sana, sijachukua raundi nikabeba mimba nyingine.
Baba nyumba nyingine.
Ya pili hiyo.
Okay. Na maisha ni magumu hivyo hivyo.
Ndio alizidi kuwa magumu. Hatimaye baba akanambia basi ngoja niende kwanza kijijini nikaangalie kama kuna chochote kitu mamangu atanipa basi nitarudi. Kweli aliondoka akiniacha nina ujauzito wa miezi 4, kaja kurudi baada ya miezi 5. Ina maana nakaribia kujifungua mtoto wa pili.
Kwa aliondoka akachelewa kurudi.
Kabisa.
Okay.
Alivyorudi kakaa kama wiki 2 nikajifungua. Kweli alirudi na hela kutoka kwao, mamake alimpa mahindi, alizeti, karanga. Akaa tunauza ule yale mahindi tunapata hela kutumia.
Okay.
Kwa hiyo nilipojifungua tukaenda, akanambia sasa hivi usibebe mimba, twende nikupeleke hospitali ukajiunge na uzazi wa mpango.
Okay.
Tukaenda kukajiunga uzazi wa mpango pale, tukarudi nyumbani. Huku tunalea watoto wetu, yeye anaenda gerezani, mimi nabaki nyumbani. Ikafika kipindi akaniambia, bwana, mimi kuna mtu amenipa hela nikupe mtaji ili uanze biashara zako. Nikamwambia sawa. Basi tukawa naanza biashara sasa. Tulivyoanza biashara, nimefanya biashara kama ndani ya mwezi mmoja ambao nilikuwa napika vitumbua. Bwana akaona wivu. Kulikuwa na kaka mmoja hivi alikuwa ananipenda sana, akija yani anakuachia hata 10,000. Hachukui chochote.
Mteja huyo.
Huyo mteja. Hachukui chochote, anakuambia bwana hii utapa wakina Sala, wanywe hata juisi sawa. Ah, jamaa aliona, alivyoona remind sana, akachukua uji siku hiyo wa vitumbua ule akaumwaga. Mimi nikamwambia mume wangu umekosea, kwa nini umemwaga unga vitumbua? Akaniambia wewe tangia nimekupa hela mtaji jeuri sana. Nikamwambia hapana, mimi sio jeuri, yule mtu anatusaidia na mimi sitaweza kukusaliti wewe. Basi ikabidi nianze kubaki nyumbani. Nikaa nabaki nyumbani kweli, tukaendaenda Mungu akamsaidia kule kazini. Akapata hela akaniambia sasa mke wangu sikia nikwambie tufungue sehemu ya chipsi. Nikamwambia una uwezo? Akasema kuna mtu nimempata atanipa kama 400,000 hivi. Twende tukafungue sehemu, tafuta sehemu ehe.
Sasa na mimi si nilikulia sana Tabata. Nikamwambia basi usijali, mimi kule na marafiki zangu nilisoma nao, nitaenda kesho nikaongee nao. Akaambia sawa. Nikafunga safari mpaka Tabata. Fika Tabata nikakutana na rafiki yangu nikamuelezea, akaniambia da, kuna frame bwana iko dampo, lakini frame mtaziweza bei yake? Nikamwambia mimi hela ninayo. Sawa, tukatoka pale hadi kwenye frame tukaangalia, kuangalia frame mimi nimeipenda, nilivyorudi nikamhadisia mume wangu, akaniambia basi kesho asubuhi tuende tukalipe tuanze nini? Biashara. Kweli tukaanza biashara, biashara ikachangamka vizuri tu. Sasa changamoto kubwa ikaja kwenye watoto. Mimi nyumbani pale na watoto wawili tayari. Na nikiwaacha mtaani, watoto wanazurura tu, hamna mtu wa kumwangalia. Kwa hiyo cha msingi na cha mbolea, mamangu akasemaje? Bwana sasa hivi kama hivi hela ipo, ngoja tumlete msichana kutoka nyumbani aje afanyeje akusaidie kulea watoto.
Okay.
Kaambia sawa, haina shida. Lakini mume wangu, kumbuka wasichana sasa hivi wanabadilika. Akasema hamna, yule msichana yule wa nyumba jirani pale kwetu hana tabia hizo. Ah, unamuelewa vizuri eh. Basi akamleta yule msichana bwana. Kumleta yule msichana, alivyofika pale kweli dada mdogo wangu analea watoto vizuri, lakini baada ya miezi mitatu msichana yule kaanza kubadilika. Nikimwambia bwana, mbona hujapika? Ananiambia kwani wewe huwezi ukapika? Ni kitu ambacho kilikuwa hakipo. Nikimuuliza mdogo wangu mbona kuna hichi na hichi, ananiambia dada samahani, lakini nikakuta ananijibu vitu ambavyo havieleweki. Nikamuuliza mamangu kwani kuna nini? Mamangu akaniambia ah, wa mtaani achana naye. Nikamwambia lakini mume wangu kumbuka huyu msichana ni mzuri sana kuliko mimi. Unaona mimi nilivyo, mimi mweusi ya mweupe. Akanambia haina shida, achana naye. Mimi nakupenda sana mke wangu, siwezi kukusaliti.
Okay.
Nikamwambia sawa. Siku moja mimi nikafunga safari kwenda nyumbani. Nikaenda mwangalia mama yangu alikuwa anaumwa. Nilipofika nyumbani nikaa kama wiki. Nimerudi nimekuta binti yangu wa kazi anatapika, anaumwa.
Anatapika.
Unaumwa nini? Kaambia ninachokiumwa hata nikikwambia hakikusaidii.
Amekuwa jeuri.
Kwa nini? Kwa nini unanijibu hivyo mdogo wangu? Alikuwa anaitwa Edina. Nikamwambia Edina, kwa nini unanijibu hivyo? Akaniambia kwani wewe kama nani kwangu labda? Wewe mamangu mzazi? Kweli kai inaniuma nikimwambia mume wangu hana ushirikiano. Baadaye nikaja kushikwa masikio na majirani, bwana mume wako anatembea na binti yako wa kazi. Ila nikamwambia sio kweli, mume wangu hawezi kufanya ujinga kama huo kwa kule tulikotokea.
Umetoka mbali.
Tumetoka mbali sana, nyinyi hamjui, sisi tumetokea mbali. Wakasema bwana wewe kama uamini chunguza. Akaja mume wangu usiku nikamwelezea, nikamwambia bwana mbona kuna moja mbili tatu. Akaniambia wewe sikia nikwambie. Hivi kwanza wewe unajiona wewe nani yani? Au unajionaje hapo ulipo? Mimi ninavyokuona hata ukikaa kwenye kioo yani napasua kioo rafiki yangu. Nikamwambia ndugu yangu yamekuwa haya. Akaniambia mimi siwezi kutembea na mtu mweusi kama wewe. Mimi natafuta rangi. Nikamwambia mume wangu unasema hivyo? Akaniambia unaweza ukaondoka tu. Nikachukulia labda hasira. Nikakaa siku nikamwambia binti yangu twende nikupeleke hospitali yule ambaye mfanya kazi. Akanijibu hata ukinipeleka hospitali unanisaidia nini? Mimi ninaye mtu akunipeleka hospitali sio wewe. Basi nikamwacha mimi nikaa na dili na wanangu kazini, maana mpaka kule ofisini nikaambiwa nisiende kabisa dampo. Nikaambiwa usikanyage yani. Kasema sawa. Nikikaa nyumbani ule dada akitoka akiingia, oh na nini kinyangunya upendezi yani tarabu. Nikajiuliza humu ndani mwenye nyumba mimi ama huyu msichana? Kwa kweli hiyo siku nilichukia sana. Akarudi mume wangu nikamwambia mangu sikiliza. Humu ndani mimi ndo mwenye nyumba au ni huyu msichana ndo mwenye nyumba? Akaambia huyu msichana ndo mwenye nyumba, wewe takataka tu humu ndani wewe kama nani yani?
Okay.
Umeona? Akaambia da. Yaani ulichonifanyia sijakipenda. Ni bora ungeniambia mke wangu mimi nataka kuongeza hata mke wa pili, ukanisikiza ushauri wangu, kwa sababu wewe Mkristo, Muislamu, mimi Mkristo. Mimi ningejua nikufanyaje. Lakini mume wangu kakurupuka tu kachukua dada wa kazi ndo kamfanya mumewe mkewe. Basi sina jinsi tena.
I say. Turudi, nikurudishe nyuma kidogo. Umeongea kwa hisia kubwa sana kutokana na kitu ambacho kimewakuta, lakini pia kimekukuta wewe pia. Umesema kwamba mmeanza from zero, mkiwa hamna maisha kabisa. Wakati huo umesema umetoka nyumbani kwenu ukamfuata sehemu ambako alikuwa anaishi, lakini maisha yake yalikuwa ya kawaida. Wazazi wako walivyokuwa unaondoka, walikuwa wanajua kwamba unaenda kwa huyu mwanaume?
Hapana, kwa mamangu alikuwa hajui kabisa kama naenda kwa mwanaume. Asingekubali kabisa yani.
Asingekubali. Na umekaa muda gani hadi kuongea na mama yako baada ya kuona maisha yako yanasumbua sumbua, kwa sababu umefikia kwenye mateso na hujazoea kutokana na hali halisi ya maisha yenu?
Na tumekaa nimekaa kama miaka 9 ndo nikabidi nimwadisie mama. Unajua mama ni mama. Mama tofauti na baba. Kwa kweli mama aliniambia rudi tu nyumbani, nikamwambia mama siwezi nikarudi kwa sababu mimi nishafunga na ndoa, siwezi nikarudi mama. Subiri nijue itakuwaje. Lakini mara mwisho yakanikuta majanga ambayo mwenyewe nilinyanyuka na kuondoka. Nilimwagiwa na maji ya moto mimi na mume wangu.
Na mume wako.
Akaniambia ondoka. Yani siwezi kuondoka kwa sababu naanzaje kuondoka kati tumechuma wote. Alafu ukiangalia bado watoto wangu wadogo. Naondoka, naanzaje kuondoka?
Na tayari ushakuwa na watoto wawili
Hapo nina watatu sasa.
na watoto watatu. Kwa hiyo vuguvugu lote baada ya kupata mtoto wa tatu ndo hali yote ikaanzisha ikaweka.
Watatu ndo ameanzisha eka eka yani.
Kisa mdada wa kazi.
Dada wa kazi.
Na mdada wa kazi mlimtoa kijijini au mlimtoa kwa jirani?
Tumemtoa kijijini Dodoma, kijiji kimoja kinaitwa Chunyu.
Oh. Okay. Ehe. Majirani walikuwa na kushauri kitu gani baada ya kuona labda unapitia manyanyaso kiasi hiki? Wakati huo labda upo kwa huyu mwanaume, sasa umeshafika umesteki pale kwa huyu mume wako. Majirani walikuwa wanakuambia kitu gani? Alikuwa anakushauri ufanye nini ili at least uondokane na hali halisi ambayo unapitia?
Majirani wengi walikuwa wananishauri ondoka tu, ondoka, ondoka sija akakuua. Wengi wananiambia kwani wewe msichana huna kwenu wewe eh? Wewe huna kwenu unang'ang'ania hapo. Wenzako sasa naondoka, unakuta yani mtu kuna mama kaa ananihadisia story yake akaniambia yani mimi nimeacha nyumba hii sio nyumba naokaa sasa hivi. Yaani nikamwambia mama wewe hujui mimi nimetokea wapi na huyu mwanamume. Akaambia mwanangu utakuja kufa bure, ondoka kwenu. Nikamwambia hapana. Lakini mama huyo huyo siku ndo mwagiwa maji ya moto, mimi ndo alonisaidia kunipeleka hospitali na kunipeleka hadi nyumbani kwetu. Ila cha kushangaza sasa hivi mume wangu ananipigia simu kila itwapo leo anataka turudiane.
Nataka mrudiane. Mdada wa kazi
Dada kazi washaachana, mdada mpaka kaja kuniomba samahani, do dada samahani, naomba tu urudi kwa mumeo, mimi mumeo kanishinda malaya sana. Nikamwambia hapana mdogo wangu, ule ndo mwanamume uliomchagua ndo saizi yako.
ulifanya nini hadi akaja kukuomba msamaha? Manake wanasemaga watu wengine labda kuna sehemu labda umeenda, kuna kitu labda kimetokea.
Mimi sikumfanya kitu, yani ile ni labda niseme ni Mungu tu kamwamua kumfanyaje, kumhukumu.
Okay.
Lakini sikumfanya kitu. Yani mume wangu anapata shida sasa hivi.
Sawa. Umesema kwamba mlipata hata unafuu wa maisha, mkafungua hata genge la chipsi. Baada ya kuondoka wewe, mume wako aliendelea kufanya ile biashara na alikuwa akifanya na huyo mdada wa kazi, au wewe kuna chochote ambacho ulikichukua wakati unaondoka?
Mimi sikuchukua chochote, yani nilitoka kama nilivyo na watoto wangu. Tulitoka na kilambo tu chenye nguo kama 3 za watoto basi. Nikaondoka. Na kuhusu biashara nilivyosikia, yani mpaka saizi yeye mwenyewe mwanamume wangu karudi tena gerezani, hana cha biashara, hana cha nini, hana maisha mabaya.
Maisha mabaya.
Sana. Na yule msichana amemzalisha mapacha.
Mapacha.
Kwa saizi naona yuko kwao huko.
Kwa hiyo kafilisika.
Amefilisika vibaya mno. Yaani mpaka anajuta. Akiongea kwenye simu na mimi, utamsikia Masala naomba turudiane, naambia hapana.
Tulee watoto.
Mimi bado. Ila kwa sasa hivi ndo anajua kuna kulea watoto, mwanzo alikuwa hajui hilo.
Alikuwa hajui. Alikuwa anakunyanyasa, alikuwa hajui kama kuna kulea watoto baadaye.
Aisee kanyanyasa sana yani.
Okay. Sawa.
Turudi hapa, wakati upo kwenye hiyo nyumba ambayo umefikia, umetoka kwa wazazi wako, haujawahi kupata ushawishi labda kutoka kwa majirani kwamba kwa nini usirudi kwenu, kwa nini usiachane na huyu mwanaume atakutesa, unaona sasa maisha hana, mnalala chumba kimoja, maisha yenu ni hafifu,
Yaani kwa kipindi kipi ambacho nimeshaachika?
Ambacho umetoka kwa mama yako unaishi na huyu mwanaume ambaye amekuacha. Kipindi hicho ambacho ulikuwa unapitia labda maisha magumu, kwamba hakuna watu wengine ambao walijitokeza kwako, labda marafiki wa majirani, kwamba kwa nini usirudi tu kwenu, kwa nini unakaa na mwanaume ambaye hana uwezo, hajiwezi, kama unavyoona maisha magumu, nateseka, kwani kwenu hakuna nini?
Wapo. Wapo, na kuna mama mpaka akaniambia nitakusaidia mwanangu, nitakutoa mimi hata huo ujauzito ili urudi kwa mamako na babako, unateseka. Nikakaa chini nikajifikiria, mimba miezi 7 kweli nikaitoe? Natafuta kifo? Hapana, siwezi kutoa mimba. Nikamwambia mama, nitapambana tu ili nijifungue. Nikishajifungua utanisaidia, nitarudi nyumbani, utaongea na wazazi wangu. Lakini ndio hivyo, ikawa bahati mbaya nikabeba mimba nyingine.
Okay. Sawa. Umesema wazazi wako hawakutaka kuwasiliana nao na wamekuja.
Kuwahi kunitafuta hata siku moja. Mpaka nakuja kuachika, baba ndo akaniambia umeona hichi nilichokuwa nakwambia kwamba usifanye? Hii ndo adhabu yako mwanangu. Ila baadaye alikuwa anakaa tu na mkwe wake wanapigana simu, wanaongea, ila mimi tu alikuwa hataki kuongea na mimi kabisa.
Kwa hiyo baba hakutaka kukutafuta.
Hakutaka kunitafuta.
Mama ndo alikutafuta.
Mama ndo alinitafuta.
Hata hivyo hakufua dafu kukuona.
Hapana.
Sawa. Labda kwa hiki ambacho kimetokea kuhusishwa na wadada wa kazi, unawashauri nini wale wamama ambao wanawaweka wadada wa kazi afu mwisho wa siku wanapindua meza, wanakuwa wenyewe ndio mama mjengo? Lakini pia labda huenda kuna makosa labda uliyafanya. Kuna kitu gani ambacho unahisi hata kama kweli niliachika, lakini mimi nilikuwa nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki, aidha nilikuwa simhudumii mume wangu kwa wakati, au naweza nikachelewa kazini kutokana na hali halisi ya muda huo kwamba nimebanwa na kuta kila kitu kimeandaliwa na mdada wa kazi ndio
Ya kwanza mimi nilisemaje? Huyu msichana simwamini, lakini katikati ikaja nikasema kwa nini nifanye kazi mwenyewe wakati msichana yupo? Akitaka kwenda kuoga baba namwambia kamwekee maji kaka chooni. Akitaka kubadilisha boxer anambia kachukua ile boxer fulani mpelekee. Mpaka kitanda namwambia kanitandikie kitanda. Kwa hiyo yani najua kabisa kwamba ni makosa yalikuwa ni ya kwangu, nilimwachia sana msichana wa kazi.
kwamba ilifika mahali hadi ukawa unamruhusu afue boxer za mume wako, ampelekee akafanya nini?
Nilikuwa namruhusu kwamba afue boxer za kaka ambaye ni mume wangu. Baadaye nikaa namuuliza, wewe kwa nini umevaa nguo hii? Namuuliza mume wangu, kwa nini umevaa nguo hii? Akaniambia, amenichagulia Edina nivae. Wewe si una kazi zako hapo unanyonyesha mtoto. Edina ameshanichagulia nguo za kuvaa.
Kwa maana alikuwa anaingia hadi chumbani.
Hadi chumbani alikuwa anaingia.
Alikuwa anaingia. Kwa nini uliamua kumwachia uhuru kiasi hicho kwamba kila kitu au anamwandalia mume wako?
Yaani nilimwamini sana ule msichana.
Uliona inastahili kwamba wewe ni mke wake, lakini pia unachukua baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike na wewe anavifanya yeye.
Yaani kweli mimi nina makosa, maana ilifika kipindi hadi chakula mamangu akiniambia nataka chakula, naambia nenda Edina yupo sebuleni atakuandalia, wakati mimi ninakuwa nimechoka sana nishalala. Namwambia wewe nenda tu sebuleni utakula. Na namwambia kabisa Edina usije ukatoka mpaka shemeji amalize kula. Haya. Kwa hiyo yani makosa ni ya kwangu mwenyewe.
Makosa ni ya kwako mwenyewe.
Ya kwangu kabisa.
Kwamba huwezi kumlaumu Edina kwa asilimia zote.
Hapana.
Licha kwamba kweli amekuibia mume wako, lakini sasa kuna baadhi ya vitu wewe ndio umesababisha.
Baadhi ya vitu mimi ndo nimesababisha. Kwanza maji ya kuoga, usiwe mtoto wa kike mwingine akamtengea mume wako maji ya kuoga hata siku moja. Au eti umechoka, nenda kamwekee mume wangu maji ya kuoga, hicho kitu hakipo. Yaani mimi nawashauri tu ambao watu wanaofanyaje, wanaoajiri wa dada wa kazi. Usije ukamwachia kazi za mume wako, ukamwachia ule msichana wa kazi. Fanya mwenyewe kazi za mumeo.
Kwa Kwa mara ya kwanza kabisa unamwambia mdada wa kazi labda muandalie nguo za kuvaa mme wako, au mdada wa kazi anafua boxer za ndani, boxer za mme wako. Mme wako hajawahi kushtuka akakuuliza kwa nini umemruhusu hiki kitu afanye yeye mdada wa kazi, kwa sababu kinatakiwa ukifanywe na wewe?
Alishawahi kunisema akaniambia, Mama Sala, siku ya kwanza ambayo kamkuta namfulia. Mama Sala, hebu njoo ndani. Nikaenda. Mbea, yani shida nini mpaka unampa msichana wa kazi nguo zangu mimi za ndani ukampa yeye afue? Nikamwambia kwani si nguo tu kama nguo nyingine? Mwache afue. Akanambia sawa.
Tuone nitakalojitokeza.
Alinijibu tu sawa, lakini sawa yake ndio hii ilijitokeza.
I say. Unahisi kitu gani ambacho kilikosekana hadi wakaamua kuachana mdada wa kazi na mme wako baada ya wewe kuachwa?
Mimi naona nyota mimi na yeye zilikuwa zinaendana. Kwa hiyo baada ya kuachika mambo naona akawa anaenda ndivyo sivyo, sababu hata nipo nyumbani nikaa naitoa taarifa, bwana da, sasa hivi ukienda pale kwako chips yani unakuta yani hazieleweki, mara sausage hamna. Nikamwambia hamna, mvumilieni tu wataleta. Baadaye nikasikia pamefungwa.
Amefilisika.
Amefilisika bwana.
Mitaji yote amekula.
Kala.
Ambao mmetafuta kwa pamoja.
Uwezi ukajua nyota yangu ikoje na nyota ya Edina ikoje, ni vitu viwili tofauti.
Okay. Bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media, kama ambavyo umemsikia mama yetu Mama Sala akizungumzia kuhusiana na kupinduliwa mme wake na mdada wa kazi. Makosa mikili yalikuwa ni ya kwake, lakini pia chanzo cha yote hayo ni kuwa bize. Yeye alikuwa bize ili kuendelea kung'amua ile hali ya umaskini na wenyewe wawe watu ndani ya watu, mbele za watu, watembelee katika usafiri fulani. Ulikuwa unatamani kuwa kama nani? Kwa sababu umetokea kwenye maisha mazuri, lakini ukahamia kwa mme wako ambaye maisha yake yalikuwa ya chini sana. Wakati huo tayari ushapata chanzi na umeshakuwa na goli, unauza chips. Ulikuwa unafanya kazi kwa juhudi kubwa ili uwe nani labda?
Mimi nilikuwa natamani nimshinde hata Balesa. Nikamwambia mamangu tufanye tu kazi kwa juhudi, yani babangu atakupenda kwa sababu babangu mimi si anapenda hela. Babangu atakupenda, ukiwa na hela atakupenda. Sawa. Lakini ndio hivyo tena tumeangukia pua.
Sawa bwana, tutaonana tena siku nyingine.
Sawa, Mungu akipenda.
Yes. Bwana mpenzi mtazamaji, na hii ni Max Media. Nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Yes.